Guys, habari zenu. Mimi huwa naonanga hii mambo na mapenzi ya online, naonanga huwa haidumu. Kuna wale inadumu, kuna wale haidumu. Sababu watu wengi mapenzi ya online imeharibu maisha yao kabisa. Watu wengi mapenzi ya online imefanya wengine wamepoteza maisha, wengine wamepoteza vitu zao za maana, wengine wamekuwa walemavu sababu ya mapenzi ya online. Wengine tuseme wako sawa, sijui tuseme wengine wako sawa, but sijui. Sijui kabisa guys, sababu nimeharibu maisha yao kabisa. Watu wengi mapenzi ya online imefanya wengine wamepoteza maisha, wengine wamepoteza vitu zao za maana, wengine wamekuwa walemavu sababu ya mapenzi ya online. Wengine tuseme wako sawa, sijui tuseme wengine wako sawa, but sijui. Sijui kabisa guys, sababu mapenzi ya online, hapo nyuma nimesikia, oh, walikuwa wana date na mapenzi, walikuwa wana date, walipatana online, oh, saa hii amempeleka sijui BNB, amekufa. Oh, sijui akamfanyia nini, amekufa, ameuawa, amefanyiwa hivi. Guys, mapenzi ya online imeleta shida kwa watoto wetu, kwa wasichana wetu. Nikuje on point, kuna my sister ametoka Gulf, wana date na mpenzi wake online, akafika nyumbani. Kufika nyumbani, amelala wiki moja kwa boma, akitarajia mpenzi wake ataenda nyumbani kwa wazazi, amchukue huko, wakuje wafanye nini? Amchukue huko wakuje waendelee kuishi. Ama wakae kwa muda akijipanga kurudi. Akakaa wiki moja, mpenzi wake haendi nyumbani kumchukua. Akaona sababu anampenda, yeye mwenyewe amtafute. Ile hali ya kumtafuta, ndio kumbe alikuwa anajitafutia kifo. Ameenda kutafuta mpenzi wake, wakapatana, wakaelekezana mpaka mahali penye mpenzi wake anaishi. Kumbe huyo mpenzi wake kuna vitu kadhaa alikuwa anataka kwake. Wacha niwawekee hiyo video, muiangalie na usiruke kabla hujaangalia hiyo video, sababu naongelea kitu yenye iko nataka nikuwekee. Na guys, mapenzi ya online mingi imemaliza watoto wetu sana. Mingi imemaliza watoto wetu, sababu nikuambie nini? Hapo nyuma wasichana wamekufa wengi sababu ya kuitwa tu, hey, kuja niko mahali fulani, oh, tujuane, tufanye nini? Haya, mkishajuana sijui wanakuwekea nini. Wewe nawe huko huko, sorry guys. Wewe nawe huko huko. Wasichana wengi hapa nyuma wameuliwa sana kwa sababu ya mapenzi ya online. Huyu msichana walikutana na huyo kijana, wakaendelea na ile iliendelea. Mwisho wa siku msichana ameuawa. Labda alikuwa amekuja na pesa yake, anataka kujengea mamake, anataka kufanyia wazazi wake kitu, anataka kufanya nini, amezieka tu hapo kwa bank zimetulia, anataka kesho na kesho kutwa afanye kitu fulani, ama ako na mahitaji yake, ako na dream zake anataka kufanya. Kifo. Atafanyia, sijui atafanyia ndani ya kaburi. Mapenzi ya online guys. Online wababas na wamamas na maboyfriend na whatever.
Acha nikuwekee hii video mwenyewe ujiangalilie.